Asante sana mke wangu kwa kunipikia chakula nikipendacho. Yaani kila siku ungekuwa unanipikia vizuri kama hivi, kwa kweli ningenenepa.
Usijali mume wangu, ni wajibu wangu kukupikia vizuri. Umeshiba lakini?
Ndiyo, nimeshiba mke wangu, hauoni hata mwili umechangamka kidogo? Maana njaa niliyokuwa nayo haikuwa ya kawaida.
Kama hujashiba ni bora uniambie nikuongezee chakula, maana leo una kazi kubwa ya kufanya.
Mke wangu, mbona unanitisha?
Nakutisha na nini?
Kwani hicho chakula cha leo umekiwekea nini? Mbona unanilazimisha nile nishibe? Naogopa isije ikawa umeniwekea limbwata au sumu. Manake wanawake wa siku hizi hamchelewi kumfanya mwanaume bwege.
Usiogope, sijaweka chochote kibaya, ila nataka ule ushibe, sababu hicho chakula ulichokisifia leo utakilipia.
Yaani nilipie chakula nyumbani kwangu, kwani hapa ni hotelini? Na asubuhi si nimeacha pesa ya matumizi. Kwa nini sasa hivi nilipie tena hiki chakula ninachokula?
Unajifanyia hujui na maanisha nini? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Sasa mbona unazima taa?
Sitaki maswali, twende tukalale. Leo nataka haki yangu ya ndoa.
Jamani, sasa kama ulikuwa unataka haki yako ya ndoa, si ungeniambia tangu asubuhi nijiandae kisaikolojia? Sasa unanishtukiza sasa hivi wakati kuna kazi za watu nataka kumalizia kuzifanya.
Alex, usinitanie, naomba uinuke hapo twende, vinginevyo utatapika chakula changu ulichokula.
Lakini mke wangu, si uniache hata kidogo chakula kishuke. Yaani nimeshiba hadi nashindwa kupumua, halafu unataka ukanikimbize mchaka mchaka tena? Si utaniua wewe?
Wewe leo sikuachi, twende, chakula kitashukia huko huko chumbani, maana kila siku ukosi visingizio.
Lakini mke wangu, unajua huko kazini nachoka sana, na pia muda mwingine kazi zinakuwa nyingi, hivyo inabidi nitumie hata muda wangu wa kulala kufanya kazi.
Kwani wakati unakuja kunioa ulikuwa hukujua kuwa unafanya kazi mpaka muda wa kulala? Tafadhali naomba unipe haki yangu, sitaki ugomvi na wewe.
Ndiyo, najua una haki zako, lakini pia tukiendekeza sana mapenzi tutakufa maskini. Hivyo naomba uniache nifanye kazi.
Huyu naye msumbufu kama nini?
Ni nani huyo anapiga? Mbona unakata simu?
Kuna mwalimu wa jimu ananitaka kimapenzi, yani ananisumbua kama nini, anataka niende kwake.
Uende kwake ukafanye nini?
Sasa na wewe huelewi nini hapo? Si anataka kakusaidia majukumu ambayo yamekushinda kwa sababu ya ubize wako.
Anisaidie majukumu kwani nimekufa?
Haujafa, lakini kama hautimizi majukumu yako utasaidiwa tu.
Basi twende tukalale mke wangu, na kuanzia leo utapata haki yako.
Hivi unamaanisha unachokisema mume wangu?
Kweli nakuahidi mke wangu, lakini naomba umblock huyo mjinga anayetaka kukuiba.
Kumbe unaogopa kusaidiwa eh?
Lazima niogope kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kusaidiwa. Tena ulivyoniambia ni mwalimu wa gym ndo umenichanganya kabisa, sababu walimu wa gym na wajua ni hatari sana kwa wake za watu.
Ondoa hofu bwana, mi nilikuwa nakutania tu, wala sijapigiwa simu, ile ilikuwa ni alarm tu.